Ulibahatika kuona interview ya msanii kama Diamond akimwaga maua kwa Juma Nature kwamba ndiye alikuwa ni role model wake, which kibongobongo si rahisi msanii kumpa appreciate msanii mwingine when it's come about kwenye level za international.
Diamond yuko sawa kwa sababu ukimzungumzia Juma Nature ni muasisi wa Bongo Flava. Wao ndo walitengeneza barabara ambayo ilikuwa ina magugu na mawe na miba. Barabara hiyo leo ndo wanamuziki wa sasa hivi sisi ndo tunapita. Umenyelewa, tunapita bila shaka yoyote. Magari yetu hayapati pancha, hayapati nini. Wakina Juma Nature ndo wametengeneza njia hiyo. Kwa hiyo alikuwa na kila sababu na mantiki kubwa ya kuweza kumzungumzia kama Juma Nature ndio kila kitu katika Bongo Flava na yeye ndio role model wake.
Brother Amani hapa, brother kwema?
Eh bana, kwema kabisa, kwema kabisa.
Mambo inaenda.
Alhamdulillah.
Sabasaba, kuna mtu anakuona Sabasaba hapa angetamani kujua upo kwenye sekta gani leo umekuja.
Cha kwanza kabisa ukiangalia nyuma yangu hapa unaona kuna nembo ya kuna bendera ya Tanzania, alafu kuna PPRA, Public Procurement Regulatory Authority, au sio? Za Samia kupitia nini? NeST. PPRA ni sehemu ambayo procurement ni issue ya watu wanapata tenda kupitia mfumo wa NeST. Tenda za serikali. So umeelewa sio? Kwa kuna watu wengi walikuwa wanateseka sana katika upande huo, lakini PPRA wameleta mfumo huo na watu wanapata tenda kiurahisi kabisa kupitia katika mfumo wa NeST. Na ndio maana Amini unaniona hapa na nikiwa ni miongoni mwa balozi wa PPRA kupitia mfumo wa NeST, na kuna wimbo maalum pia ambao nilishaufanya tayari.
Okay, sawa. Kuna haja ya Watanzania kuomba tenda kupitia PPRA.
Yeah. Haja hiyo ipo kubwa sana. Kwa sababu imekuwa Tanzania wengi walikuwa wanapata tabu sana namna kupata tenda zao. Umeelewa sijui? Upigaji ulikuwa ni mwingi, lakini serikali ya awamu ya sita imerahisisha, imefanya uwepesi. Kwa hiyo ni muhimu wao kuja kuomba tenda kupitia mfumo wa NeST, wajisajili kupitia NeST ili wapate tenda zao kiurahisi. Yeah.
Sawa, nataka tuambie watu utofauti wa Sabasaba hii na zilizopita kwa kweli ni ipi?
Cha kwanza kabisa kuna vitu vingi vimebadilika, kuna maongezo mengi yameongezeka tofauti tofauti. Hata katika huduma ambazo zinatoka tofauti na kipindi cha nyuma. Sasa hivi huduma unaipata haraka kupitia na eneo ambalo unakwenda au kitu unachokitaka. Kwa mfano kama ukija PPRA unakuta kuna watu wengi wanakuhudumia, hata ukiwa watu 100, lakini watu 100 hao ukiwa kuna watu watano, watu wako faster kuweza kuongea na huduma ukaipata kwa haraka na ukaweza kwenda kuendelea na mambo mengine katika mabanda mengine, au kama unarudi nyumbani ukarudi nyumbani ukapika chakula chako na familia yako ukala vizuri na kesho ukaja tena. Kwa hiyo miundombinu imekuwa mizuri zaidi, imeboreshwa katika Sabasaba hii.
Sawa, natamani kuuliza kidogo maswali ya muziki, naruhusiwa?
Haina shida, maana muziki ndo kazi yangu.
Sawa, game linavyoenda sasa hivi la muziki, nikikwambia nikupe nafasi, kitu gani ambacho unaona kiko sawa, labda kinabidi kiwe sawa ili muziki uzidi kwenda pakubwa?
Mimi kila kitu naona kiko sawa kwa sababu kila leo kila nyumba 10 kuna msanii mpya. Kwa hiyo unaona namna gani kwamba muziki wetu unazalisha wasanii wengine, na muziki umekuwa ni biashara, na muziki umekuwa ni watu wanajiajiri kupitia muziki wetu. Kwa hiyo hata ukiangalia kuna watoto wa mtaani wengi wanapungua kupitia muziki wetu. Umeelewa sio? Mambo ya wizi yanapungua kupitia muziki wetu, watu wanajiajiri kupitia muziki. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba kuna kasoro au kuna nini. Muziki uko vizuri na watu wanapata pesa kupitia muziki, wanasaidia familia zao na wao wenyewe wanajisaidia kupitia maisha yao. Umeelewa sio? Kwa kila kitu kiko sawa katika muziki. Kikubwa nilichokiona kwamba ni mabadiliko tu kutokana na nyakati. Kipindi cha kaka zetu walivyoanza kina Inspector Alon, Juma Nature, na sasa hivi ni tofauti. Yeah.
Ulibahatika kuona interview ya msanii kama Diamond akimwaga maua kwa Juma Nature kwamba ndiye alikuwa ni role model wake, which kibongobongo si rahisi msanii kumpa appreciate msanii mwingine when it's come about kwenye level za international.
Diamond yuko sawa kwa sababu ukimzungumzia Juma Nature ni muasisi wa Bongo Flava. Wao ndo walitengeneza barabara ambayo ilikuwa ina magugu na mawe na miba. Barabara hiyo leo ndo wanamuziki wa sasa hivi sisi ndo tunapita. Umenyelewa, tunapita bila shaka yoyote. Magari yetu hayapati pancha, hayapati nini. Wakina Juma Nature ndo wametengeneza njia hiyo. Kwa hiyo Alikuwa na kila sababu na mantiki kubwa ya kuweza kumzungumzia kama Juma Nature ndio kila kitu katika Bongo Flava na yeye ndio role model wake.
Moja ya kitu ambacho pia Diamond alifunguka kwenye comment ya shabiki yake kwamba mashabiki wengi wa kibongobongo huwa hawapendi ku appreciate jitihada zenu mpaka pale mtakapokufa. Bana, alikuwa msanii noma sana. Kuna haja ya wasanii wa kibongo ku appreciate wasanii wao wa kibongobongo?
Mashabiki wa kibani wa Kibongo ni 10 kwa 10 kwa watatu. Hiyo ipo. Na sio Tanzania tu, hata nchi zingine pia. Kwa sababu unajua wanasemaga nabii akubaliki kwao. Na si kila mtu ambaye atakuwa kukubali. Kuna wengine wanakukubali, kuna wengine hawakukubali. Kwa hiyo tunasema tu kama kauli yake alizungumza, cha msingi unafanya kazi, unasonga mbele, afu unakula super glue.
Unaganda kimya.
Unakula super glue na ganda kimya. Tena unaongeza na barafu kabisa.
Okay. Sawa, mimi brother nakushukuru. Pengine kuna watu wanakuona kwenye live una performs nini, wanakupa maua yako. Au mashabiki unawakata vipi kwenye maybe kuja na EP ya live, umewaza vitu kama hivi?
Kiukweli mimi nawashukuru kwanza mashabiki zangu kwa sababu huwa nikitangaza napiga live band sehemu fulani hawakosi, lazima waje. Kwa hiyo mimi ninachotaka kukifanya, kuna nyimbo nyingi ambazo nimezifanya, nitazitoa EP ya nyimbo kama 6 hivi, na wataenjoy, watafurahia muziki wangu, watasema huyu sio Amini, huyu msanii mpya nini huyu. Sasa nimefanya kitu tofauti.
Okay.
Mimi ndo nimeandika hizo nyimbo na ziko bora, ziko vizuri. Kwa hiyo wataenjoy, wakae tu mkoa wa kula. Yeah.